Visegese ni eneo lililoandaliwa kwa ajili ya viwanda. Sasa eneo hili lilianza mchakato 2015, si ndio? Lilitengwa na halmashauri kwa makubaliano ya wananchi, wakaanza mchakato. Sasa nilipofika hapa mambo yalikuwa kidogo hayajakaa vizuri, kwa hiyo tukatafuta pesa kupitia halmashauri, eneo limelimwa. Kwa hiyo lilivyolimwa hii barabara limepanda bei. Kuna watu ambao tayari walikuwa wameshaingia mkataba, wakafanyiwa tathmini, wakalipwa pesa, na wengine wamekula pesa zimeisha. Sasa mwanzoni nilisema na niliwaomba wananchi wenzangu wa Kisarawe, kama hutaki kuuza eneo usiuze, na ukishauza eneo kubali kuachia eneo. Sasa umeuza eneo, umepewa pesa zako, bado unakuja kusumbua wawekezaji. Naomba nirudie tena tena kwa unyenyekevu mkubwa, kama umeuza eneo na ulipeleka mwenyewe taarifa za kibenki ukasaini, usisumbue wawekezaji, mwisho tutakukamata. Kama hutaki kuuza eneo usiuze. Na ninaomba niwasihi baadhi ya viongozi ambao mnashiriki kupita kwenye maeneo ya watu ambao wana maeneo, unaambiwa ili eneo ni dogo ni nini, mbona baada kabla ya miaka mitatu hiyo nyuma, mbona mliwaambia wasaini pesa? Kwa nini sasa hivi wamesha saini pesa, wawekezaji wamekuja, mnawaambia tena kadai mara ya pili? Tusifanye hivyo. Hii ndo maana Kisarawe haiendelei. Tumetanguliza tamaa, ubinafsi na kuchanganya changanya maneno ambayo hayanyoki. Serikali inajitahidi sana kuleta wawekezaji Kisarawe, angalau wajenge viwanda. Mheshimiwa Rais anazunguka sana duniani kuhamasisha watu waje kuwekeza kujenga viwanda. Ninawaomba sasa, tutakuwa wakali zaidi. Kama mtu umesaini pesa, umechukua, achia eneo. Kama hutaki kuuza, acha kuuza, hamna anayekulazimisha. Kama ukikubali kuuza eneo, uza eneo kwa hiari yako. Kama umekubali kuachia eneo kutokuuza, acha kuuza. Na nataka nitoe angalizo tena kwa madalali. Nimesema kwamba udalali fanyeni kote, lakini Visegese sitaki udalali. Sitaki Visegese dalali yeyote. Na hapa mwanzoni hao wanaolalamika wanazunguka kwenye maofisi, wao ndio walikuwa wa kwanza wanataka siku ya mita moja iuzwe shilingi 1000. Ya wapi hiyo? Wakati Kiluvya wanauza siku ya mita moja 15,000. Ubungo wanauza siku ya mita moja 40,000 mpaka 50,000. Sisi tumelima barabara, barabara limepanda, gharama zimepanda, sasa mnaanza kusumbua wananchi. Mimi sifanyi kazi ya mtu kunisabotage kwenye kazi yake. Tutakuja tuonane wabaya hapa. Naomba sana kwenye mambo yanayohusu maendeleo ya wananchi, mambo yanayohusu maslahi ya nchi, mambo yanayohusu mabadiliko ya kimaendeleo kwenye wilaya hii ambayo nipo, sitaki mzaha kwenye kazi. Tumetumwa kazi kuja kuibadilisha Kisarawe, kusaidiana na wananchi. Tumetumwa kazi kuja kuwaletea maendeleo wananchi wa Kisarawe, kubadilisha maisha yao. Tafuta mbinu nyingine ambayo unaona ni halali kwako ya kujipatia kipato, sio kuwachonganisha wananchi na wawekezaji.